ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، watukufu wa Islam, ndo sisi hawa leo tuko pamoja na kitabu cha elimu, kitabu cha al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi rahmatun wasi'a, rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Allah amhurumie huruma pana. Hichi ni kitabu cha elimu, ni kitabu cha mapya, ni kitabu lazima uburudike. Wallahi, unapokisoma kitabu cha Al-Bukhari unasikia roho imekunjuka, unasikia raha. Ndio kisi rahisi. Sijui wenzangu nyinyi mnaposikia hizi darasa na kwa vipi. Allah tudumishe kwacho na kwenye hizi darasa hadi kufa kwetu. Leo tuna nini mbele ya macho yetu? Tuko na milango miwili nyeti kweli. Insha Allah tutaimaliza kwa sababu ni mifupi, lakini ina faida nyingi. Tena katika ile milango sio ya kielimu sana, bali tutaelewa sote, kwa sababu kuna wakati Imam Bukhari anatutoa kidogo kwenye mambo ya kawaida, anatupeleka kwenye elimu zile za ndani. Lakini darasa zetu za leo hautasikia mambo ya kielimu marefu. Mlango wa kwanza unasemaje? Ni mlango wa 12. Babu man ja'ala li ahli alilmi ayyaman ma'luma. Mlango yule ambaye atakayewajalia wana wa elimu siku maalum za kupata elimu. Mlango wa 12 kwa Sahihi al-Bukhari. Mmekumbuka mlango ulioisha? Mlango ulioisha tulikuwa tunazungumzia kuhusu kuhasisisha siku kadhaa za mawaidha ili watu wasichoki. Leo Tunaenda kwenye pointi nyingine isemayo pia na wana wa elimu wabaguliwe siku yao ya mawaidha. Tumwachie Imam al-Bukhari, anasema hadithi yenyewe ni ya 70. Hadathana Uthman ibn Abi Shayba qal hadathana Jarir an Mansur an Abi Wail qal kana Abdullah yudhakkiru an-nasa fi kulli khamis faqala lahu rajul ya Aba Abdirrahman lawadidtu annaka dhakkartana kulla yawm qal ama innahu yamna'uni min dhalika anni akrahu an umillakum wa inni atakhawwalukum bidha kama kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatakhawwaluna biha makhafata as-sammati alayna. Anapokea hadithi kutoka kwa Uthman ibn Abi Shayba. Huyo ndo alimpa hii hadithi Bukhari. Huyo ndo shekhe wa Imam Bukhari katika hii hadithi, na yeye pia akapewa na shehe wa shehe wa Bukhari anaitwa Jarir. Umeona, elimu inachukuliwa kwenye nayo, sio kwenye mitandao. Na yeye akapewa na Mansur, Mansur akapewa na Abu Wail Shaqiq ibn Salama, na yeye akapewa na Abdullah bin Mas'ud sahabi jalil. Yaani dini yetu haina uongo shehe, uzushi. Dini yetu haina uongo, haina uzushi. Dini yetu inaenda kwa nukuu, kwa kunukuu, yani inaanza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini yetu inaanza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawapa wanafunzi zake, lazima wawepo wajulikane, kisha wao wanawapa wanafunzi zao, wanaenda wanapeana mpaka hadithi inafika kwa waandishi wa vitabu. Imam al-Bukhari anaiandika. Asha thubutu mtu mmoja anasema mimi sikubali hadithi, tabban lahu wa ta'sa, kakhasirika na kapotea. Wallahi, mlango wa leo watu Waislamu ni mfupi, ni milango miwili, lakini na faida kubwa sana. Tutege masikio. Hadithi inasemaje? Ni ile ile imetangulia tunayorudia. Ibn Mas'ud, Abu Wail anasema alikuwa anatukumbusha kila Alhamis, alikuwa anatoa darasa kila Alhamis jeudi. Darasa la Ibn Mas'ud ilikuwa ni jeudi pale Kufa, Iraq, ndio penye msikiti wa Ibn Mas'ud ilikuwepo. Lakini alikuwa anazungumzia vitu, elimu kweli nyeti, inatia uroho. Jamaa mmoja akamwambia Aba Abdirrahman, kwanza kwa Waarabu kumwita mtu kwenye kunya ni heshima, na hii ni suna ambayo haipo sana kinyume na Waarabu. Tuichukue sisi wafanya wasikia madarasa. Baba Abdirrahman, Natamani ungekuwa unatukumbusha kila siku, yaani mawaidha yako unatutoleaga siku moja kwenye wiki ni mawaidha nyeti yanatufika wallahi. Kwa nini usi unafanya kila siku, usi unatoa mawaidha kila siku? Ibn Mas'ud akamjibu akamwambia, kinachonikataza mimi kufanya hivyo ni ili nisikuchosheni. Watu wana tabia ya kuchoka, ukiwapa vitu vitamu, vitu vizuri vikikithiri kwa watu wanavichokaga, licha sasa vikiwa ni vibaya, ndio wanachoka kabisa. Unajua mwanadamu awe anakula chakula kimoja, wallahi anakichoka, anakumbuka kibaya. Watu walipokuwa kule Afrika walikuwa wanalia sana kuhusu vyakula mawese, wanalia dagaa kila siku, wanalia ringaringa, michicha, watu wanakata sombe. Lakini walipofika Ulaya wakapata masamaki na nyama, walikumbuka nini? Walikumbuka hiyo walikuwa wanakataa Afrika. Sasa Ibn Mas'ud anamwambia mawaidha kweli jinsi mnavyoona ni matamu, ni mazuri, nikiyafanya kila siku si mtachoka? Wa inni atakhawalukum bilmawidha, na kuchagulieni siku za kutoleana mawaidha. Ndivyo gisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitufanyia. Makhafata samati alayhi, kwa kuogopa tusichoke. Hii hadithi imepita kwenye darasa lililoisha, tukaisharehesha kwa mapana na mazuri na faida zake nyingi, kwa mtu atakayetaka kuisikia arudilie kule, lakini leo hatutoisharehesha sana hadithi, bali tutasherehesha hadithi itakayokuja mlango wa 13. Lakini kuna vitu Ibn Hajar amezungumza leo, manake tutaishi na ulamaa, tutaishi na baadhi ya ulamaa ambao walipokea hadithi. Ibn Hajar anasema kwenye Fathul-Bārī karatasi ya 289, babu man ja'ala li ahli al-ilmi yawman ma'luma fi riwayati Karima ayaman ma'luma walikushmihaini ma'lumat wa ka'annahu akhadha hadha min sani'i ibn Mas'ud fi tadhkirihi kull khamis fi tadhkirihi kulli khamis au min istinbat Abdullah dhalika min alhadith alladhi awradahu. Hadithi kuna matamshi tofauti na yote kwenye lugha ya Kiarabu inakubalika, ayaman ma'luma, ayama ma'luma, yote inakubalika, au yawman ma'luma, yawman ma'luma siku moja, ayaman ma'lumat siku zenye kujulikana, amezipanga kabisa, ndio siku za madarasa, ayaman ma'luma. Lakini mbona Ibn Mas'ud alikuwa na siku moja? Mbona hapa inakuja kwenye wingi? Ni kwa sababu kila siku ya Alhamis, zile Alhamis zinakuwa ni nyingi. Ndio anasema wakaanahu akhadha hadha min sani'i ibn Mas'ud fi tadhkirihi kulli khamis, amechukua ile Alhamis zilikuwa ni nyingi, ndio kaitwa ayyam maaluma. Lakini hilo si malengo makubwa, nataka nifikie tu ni Ibn Hajar amesema qauluhu Jarir, katika hadithi pako mtu anaitwa Jarir, lakini kabla Jarir, Imam al-Bukhari alichukua hadithi hii kwa Uthman ibn Abi Shayba. Sisi watu ambao tunasoma soma vitabu tunamjua sana mwingine, baba yake ni huyu huyu Abu Bakar ibn Abi Shayba. Je, ni ndugu na Uthman ibn Abi Shayba? Shekhe wetu Sheikh Abada alikuwa anapenda kutushareheshea sana hawa watu wawili, hawa ndugu wawili. Acha nirudi kwa Al-Imam Badruddin Al-Aini, ndo alimsharehesha kiasi fulani mtu huyu Uthman ibn Abi Shayba, lakini pako ambaye ni maarufu kuliko yeye na iko na kitabu kitwacho Al-Musannaf, Musannaf ibn Abi Shaiba, kinaitwa tu hivyo hivyo, Musannaf Ibn Abi Shaiba. Kitabu Musannaf ni kitabu kinazungumzia habari za maswahaba, visa vya maswahaba, maneno ya maswahaba. Mara nyingi ukitafuta vitu kama hivyo kwa maswahaba utaingia kwenye kitabu kama hicho. Sasa hiyo Ibn Abi Shaiba ni nani? Ni huyu Uthman au ni Abu Bakr? La, ni Abu Bakr. Ni Abu Bakr ndiye maarufu sana kuliko huyu Uthman. Lakini acha tuchukue kwa Badruddin al-Aini atushareheshe nao. Anasema wahum khamsa, bayanu rijalihi wahum khamsa, watu walipokea hadithi ukichunguza wako watu watano: Uthman, Jarir, Mansur, Abu Wail, Ibn Mas'ud. Hao tunataka tuwachakache kwenye dakika chache baadhi yao. Aya, tunamwanzia, anasema wako watano. Al-awwal Uthman ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Abi Shaiba, ndio jina lake. Kisha anasema maneno marefu nakata, akafika kusema Abul Hasan Al-Absi Al-Kufi ndio jina lake, au ndiyo kunia yake, Baba Hasan. Akhu Abi Bakr wa Qasim wa huwa akbar min Abi Bakr bi 3 sinin, kaka yake na Abu Bakr. Anasema kaka yake na Abu Bakr kwa sababu Abu Bakr anajulikana, na mtu mara nyingi anajulikanaga kwa yule ambaye anajulikana kwenye ukoo wake. Baba yako akiwa ni maarufu, inapendeza ujiite kwa nisba yake, Ibni Umar, mtoto wa Ibni Umar, kwa sababu baba yako ni maarufu, anajulikana. Sawa. Ikiwa mama yako ndo maarufu kuliko baba yako, elimu inakubali ujinasibishe kwa mama, kama jinsi Allah alivyomuita Ibni Maryam kwenye Qur'an. Na cha ajabu, Wakristo wanakataa yule ambaye Allah anatusimulia habari zake kwenye Qur'an ni Isa, wanakataa sio wao, haitwi Yesu, anaitwa Yesu. Hata Mkiarabu anaitaga Yesu au Yasua. Wanasema huyo ni wa kwenu Waislamu, lakini sisi wa kwetu sio huyo. Ndio maana Allah akawakomesha akamuita kwa jina la mama yake, mkatae na huyo. Ibn Ulayya ni mmoja katika wapokezi wa hadithi, anatupitia pitiaga mara nyingi, Ismail ibn Ulayya. Ulayya ni mama yake, lakini baba yake anaitwa Ibrahim, akaitwa Ismail ibn Ibrahim, lakini watu walikuwa wanamuita kwa nisba ya mama yake, sababu mama yake alikuwa ni mwanaelimu, anajulikana kuliko baba yake, na inasemekana kwamba alikuwa anakataa kabisa, anasema mwenye ananiita mimi kwa nisba ya mama yangu tutasimama naye mbele ya Mungu, anayeniita kwa nisba ya mama yangu tutasimama naye mbele ya Mungu. Lakini alijulikana kwa nisba ya mama yake mpaka Imamu Shafi'i kuna wakati alitaka kumtaja akasema Ismail yaquluna ibn Ulayya. Wala Imamu Shafi'i alikuwa na akili, anajitoa yeye Ismail, wanasema kama ni mtoto wa Ulayya. Yeye makusudi ya Imamu Shafi'i ili wamjue, lakini anajitoa katika ile kosa asiji kukamatwa naye siku ya Kiyama akamkamata mbele za Allah. Lakini ulama wameendelea wakirahisisha. Imamu Bukhari mara nyingi sana alimuita Ibn Ulayya kwa nisba ya mama yake, wala hakujali hiyo kauli yake, kwani kwa sababu mama yake alikuwa anajulikana sana kuliko baba yake. Kwa hiyo na pia inaweza kuwa katika familia pako ambaye anajulikana sana katika watoto wenu, unaweza ukajiita nisba kwake fulani kaka yake na fulani, sawa. Kama jinsi hata wana katika maswahaba kwa yule kaka yake na Abi Bakr, kaka yake na Abi Bakr Thaqafi, Abi Bakr Thaqafi. Huyo Abi Bakr Thaqafi ni sahaba mtume mwema, yuko na kaka yake anaitwa Ubaid, lakini Yesu sio sahaba. Walikuwa wakimtaja wanasema kaka yake au ndugu yake na sahaba, ili ajulikane. Na huyu Uthman bin Abi Shaiba, Badruddin al-Aini anasema ni kaka yake na Abu Bakr yule sahibu al-Musannaf, na huyu Uthman tuko naye hapa anamshinda ukubwa Abu Bakr miaka 3. Wa Abu Bakr ajallu minhu, lakini Abu Bakr ni bora kuliko yeye, yani mdogo wake ni bora kuliko yeye kielimu na kwa kutambulika na kujulikana. Na hiyo ni dalili kwamba mdogo anaweza kumshinda mkubwa elimu. Sio lazima kila siku mkubwa ndio awe na elimu. Katika watoto wa baba zako, saka elimu, usijione uko mdogo, unaweza kumshinda mkubwa wako. Hapo ni faida nataka nipite kadogo. Katika wanaume na madume katika hadithi yetu tuko na Jarir. Jarir sintamchukua na muacha, lakini nikimpita kwa sababu baba yake ni mazina yangu, nisipiti hivi hivi nikaangusha jina langu. Acha ni mseme kidogo. Anaitwa Jarir ibn Abdul Hamid. Jarir ibn Abdul Hamid Ad-Dibbi al-Kufi, basi ndio jina lake. Sitaki kupita sana kwa sababu nikimzungumza mtu na kwa faida mpya au fulani inahitajika, labda kwake tuseme wanamsifu, wanasema kana thiqa kathira alilm yurhalu ilayhi, alikuwa ni mtu anakubalika, watu walikuwa wanafunga safari kwenda kuchukua elimu kwake. Mtu wa pili ni Mansur. Mansur anajulikana Ibni al-Mu'tamir. Mansur ibni al-Mu'tamir. Huyu jamaa alikuwa ni mwanaelimu mkubwa, pako lataif, pako faida fulani fulani katika habari zake tuzichukue, tunazihitaji katika maisha. Katika hiyo faida inasemwa urida ala alqada famtana, walimuomba awe kadhi akakataa. Hii ni sifa katika ulama wa zamani, wanapenda kuwasema sana. Alimu wa zamani akiwa na sifa wanapenda kuisema. Anza kuwa na sifa nyingi, lakini kwa nini wanasema hii? Ulama wanakuwa wanakusudia mpaka katae kadhaa. Maanake maimamu wa zamani walikuwa wanakataa dunia, kwa sababu kuwa kadhi mpaka leo Arabuni ni kazi tukufu, pesa nyingi unapata, mshahara mzuri shekh, lakini ulama walikuwa wanakataa kazi kama hizi. Mpaka nikamsikia Sheikh Muhammad Mukhtar anasema watu wanatutuhumu kama sisi mashehe tunapelekwa na serikali, hivi wanajua kama tuchukue mshahara serikalini? Wallahi anasema hivi. Leo jamii imeharibika, vijana wengi wakimsikia Sheikh katika masheikh wakubwa wa Saudia, Sheikh munafiki huyo, wallahi hawana uoga. Sheikh unamuita sheikh ni sheikh munafiki. Niko napata ma message kwenye simu zangu hasa katika ile tukio la Palestina, la ilaha illallah, vijana wamepotea njia kabisa, wanawatuhumu waja wa Allah bila ya hoja. Utafanya vipi wewe ndio kusimama na Imamu al-Haramain mbele ya Allah? Tumche Allah Islam. Almuhimu, ulama wa zamani walikuwa wanakataa manasib, sehemu tukufu ambazo dunia yote itapendeza, wanawasifia kwa hilo. Qila swama 40 sana wa qama laila, inasemwa kwamba huyu katika uchamungu wake miaka 40 anaswaumu na anasali miaka 40 anaswaumu mchana wote na anasali usiku wote miaka 40. Waqila 60 sana, wengine wakasema bali miaka 60 anasali usiku wote na anaswaumu mchana wote. Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusali usiku wote. Alimamu Dhahabi anafanya taaliq katika maneno kama haya, anasema labda, anasema katika sunna sio kusali usiku wote, labda kwa zile siku ambazo ni za fadhila, mathalan kama Ramadhani unasali usiku wote. Naam, hizo ni siku za fadhila ambazo zikitoka hazirudi tena. Huyo ni Mansur ibni Mu'tamir. Anasema Badruddin al-Aini alipofokaga kwa wingi wa kulia, yani alikuwa akimkumbuka Allah, alikuwa akisoma Qur'ani, akiingia kwenye sekta ya Allah, akiomba dua, akifanya dhikri, analia sana.
mpaka akapofoka kwa sababu ya kulia. Na hili ni linawezekana mtu akapofoka kwa sababu ya kulia, kama jinsi Allah alivyotunukulia kisa cha Yaqubu nabii, wa biyadat ainahu min alhuzn, macho yake yaligeuka meupe kwa huzuni, maana yake meupe keusi au kaoni, haoni tena. Hawa ni katika watu ambao ni wacha Mungu waliotangulia, Allah warehemu. Mtu mwingine wa nne katika hadithi yetu ilikuwa ni Abu Wail Shaqiq ibn Salama. Huyu tumemchakachua kwenye darasa lililoisha kwa mapana kwenda kwa uzuri, kwa hiyo atamrudilia. Lakini wa mwisho ni Abdullah ibn Mas'ud. Fima adhkur, jinsi ninavyokumbuka, hatujawahi kumtaja Ibn Mas'ud radhiallahu anhu katika hizi darasa zetu. Niko na kawaida sahaba kumtaja kwa mapana na marefu na mazuri, lakini Ibn Mas'ud ni maarufu, ni sahaba maarufu, lakini hatujawahi kumtaja, na nadhani nimepitia pitia haraka haraka hadithi tulizozimalizaga zote, sikuona wapi tumemtaja Ibn Mas'ud isipokuwa kwenye mlango wa mwanzo mwanzo, kwenye mlango wa imani, babul iman wa kauli nabii sallallahu alaihi wasallam, mlango wa iman na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu habari za vipengele vya imani. Tumemtajaga Ibn Mas'ud, lakini hatukumzungumziaga ni nani yeye, fima adhkur, kwa jinsi ninavyokumbuka. Kwa hiyo leo tuchukue baadhi ya pointi muhimu sana kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahabiyu jalil, sahaba wa Mtume mwema, ili watu wajue maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko jinsi watu wanavyowajua sana leo. Baadhi ya watu ambao si watu wema bali watu waovu. Watu leo walishughulika na kuwajua watu wa miziki, watu wameshughulika na kuwajua watu wa mipira, lakini unakutana watu ukiwauliza Ibn Mas'ud anaitwa nani, mtu anashindwa kuambia baba yake anaitwa nani, mama yake anaitwa nani. Mambo kama hayo insha Allah tunakuwa tunayatibu katika darasa zetu kama hizi. Badruddin al-Aini ameturudisha akasema, ningetaka kumjua Ibn Mas'ud katika hii nafasi hapa, rudieni kwenye mlango kabisa, mlango wa kwanza kwenye kitabu al-Iman. Ibn Mas'ud huwa Abdullah ibn Mas'ud ibn Ghafil, anaitwa Abdullah ibn Mas'ud ibn Ghafil, na yeye alikuwa anajulikana sana kwa mama yake, mpaka hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa akimuita, anamuita kwa nisba ya mama, na hii ni dalili kwamba inajuzu kumuita mtu kwa nisba ya mama yake. Mama yake alikuwa anaitwa Ummu Abdi, ndio mama yake Ummu Abdi. Ile hadithi mashuhuri, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man arada an yaqra al-Qur'ana, anayetaka kusoma Qur'an ghadhan, yani safi kama jinsi ilivyoshushwa, falyaqra biqiraati ibni Ummi Abd, asome Qur'ani kwa kisomo cha mtoto wa mama Abd, yani akamwita kwa nisba ya mama yake. Mtume ndio anamuita kwa nisba ya mama yake, asome Qur'ani kwa kisomo cha mtoto wa mama Abd. Kwa hiyo inajuzu kumwita mtu kwa nisba ya mama yake, hasa hasa ikiwa mama yake ana utukufu fulani au anajulikana sana kuliko baba au. Hilo ni jambo la kwanza. Ibn Mas'ud ana habari nyingi, tunataka tuchukue habari zake hapa. Kunia yake ni Abu Abdurrahman Al-Hudhali, ndio kunia yake. Mama yake anajulikana kwa Ummu Abd binti Abdud, Ummu Abd bintu Abdud, ndio mama yake huyo. Ibn Mas'ud ni sahaba wa Mtume mwema, amesilimu Maka kabisa zamani, katika wale masahaba wa mwanzo mwanzo, na akahama mihamu yote iliyotokea kwenye Uislamu miwili, ya kwenda Habasha na kwenda Madina, na hiyo ni katika fadhila za maswahaba. Wa shahida Badran, amejaliwa kuhudhuria Badr. Sahaba alihudhuria Badr ni bora kuliko ambaye hakuhudhuria, ndiyo mara nyingi. Walmashahida kullaha, hakuna vita hata moja ya Mtume swalla sallam alishinda, na hii ni katika fadhila za Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kubwa. Wa huwa sahibu na'li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kana yulbisuhu iyaha fa idha jalas adkhalaha fi dhira'aihi. Ni sahaba ambaye Kazi yake kwa Mtume alikuwa ni mshikaji wa viatu wa Mtume. Subhanallah. Sikiliza hiyo fadhila. Alikuwa ni mshikaji wa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Dhahabi anasema wallahi, viatu vya Mtume mtu akivipata ana haki ya kuvibusu. Viatu vya baraka, Sheikh. Alikuwa anamvika Mtume viatu Ibn Mas'ud. Hiyo ndo kazi ya Ibn Mas'ud kwa Mtume, anamvika Mtume viatu. Unajua si maswahaba wa Mtume walimuadhimisha, ndio maana Allah akawachagua wawe pamoja na mtume wao, wawe pamoja na mtume wake. Wana wa elimu watakuwa wakisema tuwaheshimu kama sisi mtakavyosikia mlango wa mbele. Sisi tumeona wana wa elimu watu wanaoheshimu mpaka wanawashindikiza kutoka kwenye darasa mpaka kwenye darasa mpaka kwao, hawaachi. Na sisi tumewaheshimu mashehe zetu kwa tunawashindikiza kuwatoa kwenye darasa mpaka kwenye gari zao, Saudia hata Burundi. Na Allah na sisi akatulipa hivyo, kama tadinu tudanu, unavyofanya utafanyiwa. Alikuwa anamvisha viatu Mtume swalla sallam. Mtume akikaa anavichukua vile viatu anaviweka kwenye mikono, anaviingiza hapa kwenye mikono viatu vya Mtume, asije mtu akaviiba, Mtume asisumbuki. Yani anataka kumrahisishia Mtume swalla sallam mambo. Alipokea hadithi 848, ndo hadithi alipokea 848. Abu Huraira alipokea hadithi ngapi? 4000 fima adhkur, hizi ninavyokumbuka. Aisha akapokea 2000. Ibn Mas'ud alipokea 848, manake hayuko katika wale wenye wako na hadithi nyingi. Walmukthirina fil athar Abu Huraira wa yalihi Ibn Umar wal-Khudri wa Jabir wal-Bahr wa zawji nabii, wenye kuwa na hadithi nyingi, wa Anas wa zawji nabii, wenye kuwa na hadithi nyingi. Abu Huraira ndo wa kwanza, anafuatiwa na Ibn Umar, kisha anakuja Sa'id al-Khudri, kisha anakuja Bahari Ibn Abbas, anakuja Jabir, anakuja Anas, anakuja Aisha. Hawa walikuwa na hadithi nyingi sababu walifika kwenye 1000, lakini Ibn Mas'ud akaenda kwenye 800 na kidogo. Haya, Ibn Mas'ud alikuwa ni sahaba mwembamba, alikuwa na miguu miembamba sana, mpaka siku moja wako pamoja na maswahaba upepo ukaja ukafunua miguu yake. Ilikuwa Mtume sasa amehitaji kitu kwenye mti, alihitaji matunda. Ibn Mas'ud kwa sababu alikuwa ni mlinzi wa mbuzi huko zamani, akawa ni mwepesi kupanda mti, kwa sababu walinzi wa mbuzi wanapanda miti sana, kwa sababu ya kwenda kuchukua ile majani hapo juu mazuri mazuri, kuipa mbuzi zake, majani kuyapa mbuzi. Na hata kwenye sura tu Taha, Allah alipomuuliza Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa aghushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Allah amuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Akasema ni fimbo yangu, atawakkau biha, inanisaidia kuigamia. Kwa nini inamsaidia kuigamia? Sababu ni mlinzi wa mbuzi porini kule, kuna wakati utachoka uko unatazama mbuzi kisi zinakula, utahitaji kuegamia, au unataka hata kukaa pia, unachukua ile mti wako unauegamia, au ukitaka kushuka sehemu ya chini Ule mti unakusaidia kushuka, au kama umechoka hata kupanda mpando inakusaidia kupanda. Almuhimu, fimbo, mtu akiishi jangwani ni khairu muin, ni usaidizi mzuri. Mahalu shahid anasema Musa, wa aghushu biha ala ghanami, hii fimbo inanisaidia kuleta majani ya mbuzi zangu. Kuleta majani manake alikuwa anakata yale majani yako kwenye miti ya juu kwa ile fimbo. Walia fiha maaribu ukhra, na ina faida zingine. Imam Qurtubi akataja faida kama 8 za fimbo ya kutembea nayo. Almuhim, mtu mwenye kuchunga mbuzi huwa anakuwa anapanda miti sana. Ibn Mas'ud alipopanda juu ya mti, nguo zake zikafunuka, wakamuona miguu yake mugundi, mafyeru madogo sana. Maswahaba wote wakala kicheko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, mnacheka hiyo miguu, kwenye mizani ya Allah ni mizito kuliko mlima wa Uhud. Na hiyo ndio dalili kwamba mtu atapimwa na yeye kwenye mizani, na pia ni dalili ya kuonyesha kwamba miguu membamba si katika uzuri kwa mwanaume na mwanamke. Kwa ushahidi mwingine aliandika hata Imamu Ibn Hajar kwenye Fathul-Bārī kwenye mlango ule wa kuhusu atakayevaa nguo ndefu ataingia motoni, maasfala min alka'bain fa fi nar, nguo ikiwa ndefu ni motoni. Ibn Mas'ud alikuwa anavaa nguo ndefu iko juu lakini ya macho ya miguu. Maswahaba wa Mtume walikuwa wanavaa nisfu saq, wale wenye wako karibu na Mtume walikuwa wanavaa nguo iko katikati ya magoti. Lakini pako wale watu mbalimbali ambao hawako karibu na Mtume sana walikuwa wanavaa nguo iko juu ya macho ya miguu. Kwa hiyo nguo ya mwanaume ina majina matatu. Pako nguo aljawaz, nguo inayojuzu, ndio ile nguo iko juu ya macho ya miguu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajulikana wale watu ambao sio wana wa elimu, sio watu wa elimu, sio watu wa karibu na Mtume, ndio wanavaa hiyo nguo kama hiyo, na ndio nguo ambayo tunavaa sisi wengi watu wa leo. Na palikuwa nguo as-sunna, nguo ya sunna. Sasa nguo ya sunna wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile nguo ambayo iko katikati ya magoti imepanda. Leo ukivaa watu wakuita mkaziaji. Na pako sasa nguo ya haramu ndio ile nguo iko chini ya macho ya miguu. Sasa Ibn Mas'ud pamoja na kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wa karibu, sahaba mcha Mungu na nini na kadhalika, akawa anavaa ile nguo ya watu wa kawaida, sio wale wanafunzi wa Mtume. Wakamshangaa. Siku moja akamsikia mtu anampiga hapa kwenye mabega, irfa thawbak, pandisha nguo yako. Yani anamaanisha hii nguo navaa sio yenyewe, ni nguo ya watu wengine wa kawaida, wale wa imani ya kawaida. Wewe pandisha nguo yako iwe katikati ya miguu. Akasema, hajatizama juu nani kuna mwambia, akasema niko na miguu midogo, sitaki watu waione. Akamwambia hivi, watu kuona miguu yako midogo waicheke ni bora kuliko wewe kuvaa nguo hiyo watu wasione miguu yako. Kana kama Mtume anamwambia sallallahu alaihi wasallam, hii ni sunna. Akatazama nyuma akutana ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar ameandika kwenye Fathul-Bārī, akatazama nyuma kwa Mtume. Kuanzia usiku Ibn Mas'ud akapandisha nguo yake juu ikawa nisfu saq, yaani katikati ya mugundi, akawa anavaa nguo hivyo. Wakawa wanamcheka watu, wanavumilia. Na hii watu wa Islam inaonyesha maswahaba wa Mtume walikuwa wacha Mungu wale. Nahnu naishu fi mujtama, sisi tunaishi kwenye jamii. Sikia kaneno katukufu sana, nikapata juzi juzi kanifurahisha sana, kanukuu kabisa. Nahnu naishu fi mujtama nahtamu kathiran bira'yi akharina fina, nahtam bira'yi al-akharina fina akthar mimma nahtamu bira'yina fina. Sisi tunaishi kwenye jamii ambayo Tunajihimiza sana na rai za wengine kuhusu sisi kuliko rai zetu kuhusu sisi. Maneno yaeleweki basi, yataeleweka sheikh. Leo mtu akitaka kutoka nyumbani anajitazama kwanza mandhari yake, muonekano wake. Havai nguo za kujifurahisha yeye, anavaa nguo zenye watu hawatamtazama, watu wasimkodolee macho, watu wasimshangae, si ndio hivyo? Mpaka leo pako wanawake wanavaa vibaya Ulaya, wanawake wa Kiislamu. Kwani kwa sababu ya jamii. Sasa tuko kwenye jamii, nikivaa jilbabu watanitazama sana. Tuko kwenye jamii, hata kwa wanaume anaogopa kuvaa kanzu, anaogopa kuweka kilemba, labda anaogopa kuvaa kofia na nini kuonekana Muislamu, hata kwenye minasabati ya Kiislamu siku ya Ijumaa. Kwani kwa sababu tuko kwenye jamii watamsubalia. Sasa tuko kwenye jamii tunajihimiza sana na rai za watu wengine kwetu kuliko jinsi sisi tutajitizama sisi. Yaani mtu hufanyi kitu cha kukuridhisha wewe, unafanya kitu kitaridhisha jamii. Jamii itaniona aje? Ndio tunaishi. Jamii itaniona aje? La wallah, Mungu atakuona aje? Mungu anasapoti. Ndio kisi vile Masudi alivyofanya. Allah ndo anataka hivi, ndio Mtume ameniambia nivae nguo fupi. Kweli jamii itaniona vibaya, itanicheka, miguu midogo, sio istiri, funika, unapatia watu dhambi, watu wanakuteta. Lakini hii ndio gisi Allah anataka. Na sisi tuishi hivyo watu wa Uislamu. Ishi kama gisi Allah anavyotaka. Hapana kuishi kama gisi jamii inavyotaka. Ishi kama gisi jamii inavyotaka kwenye ile jambo ambalo sheria inaliruhusu. So wewe ndio kukhalifu sheria eti kwa sababu ya jamii, jamii yangu. Niko na mimi na jamii yangu. Ibn Hajar endelea. Faqala lahu rajul hadha al-mubham yushbihu an yakuna huwa Yazid ibn Muawiya an-Nakhai wa fi siyaqi al-musannif fi awakhir ad-da'awat ma yurshidu ilayhi. Katika hadithi kuna mtu alimwambia Ibn Mas'ud, tutolee mawaidha kila siku. Ibn Hajar alifika na tafuta, anafanya bahthi, huyu mtu ni nani? Na mtu katika hadithi akija juu akutajwa, anatafutwa kwenye ile hadithi, anasema ni Yazid ibn Muawiya. Qawluhu lawadidtu allam jawab qasam mahdhuf, ay wallahi lawadidtu fa'il yamna'uni anni akrahu bi fathi hamza anni wa umillukum bi dhammi alhamza ay arjukum. Naam, hapa alikuwa anachakachua masala ya kilugha kiasi fulani, anapita huku anarudi huku. Hatuhitaji sana, lakini tunalohitaji ni pale paliposema wa inni thaniya bikasri alhamza waqad taqaddama sharh almatn qariban wal isnadu kulluhu kufiyun wa hadithu Anas alladhi qablahu basriyun. Anasema kama hadithi ishatangulia yote, walillahi alhamd, na upokezi wa hii hadithi wote ni watu wa Kufa Iraq, kwa sababu Ibn Mas'ud alihamiaga Iraq. Ama hadithi yetu tulichukua hii inafanana hivi iliyotangulia, hadithi ya Anas pia ni watu wa Basra. Anas amehamaga Basra kwenda kufanya mawaidha huko, kwenda kuwa shekhe wa huko. Na hadithi ya Anas ile yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru, hadithi ya Anas ni watu wa Basra, kwa sababu Anas ameenda Basra akaishi huko kwenye kufanya da'wa, na Ibn Mas'ud ni ameenda Kufa, pote ni vijiji vya Iraq kufanya da'wa. Na hii Islam inatupa faida kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma maswahaba zake waende kwenye vijiji tofauti, wakaacha familia zao, wakaacha vijiji vyao, fasi ambapo mtu umekulia ukazaliwa ni sehemu tukufu kwako wallahi. Mpaka mtu uache sehemu ambapo umezaliwa ukaenda sehemu nyingine, panakuwa pako sababu, ima imani ndio kupeleka huko, au labda njaa imekutoa kwenu. Tazameni ushahidi wa hilo, wazee hasa hasa wanaume wakija huku Ulaya wanakuwa ni vigumu kupabaki. Hata akipabaki utasikia iko anasema sema mimi nitarudi tu kwenye pansio yangu Afrika, mimi nitarudi. Hata kama kurudi, lakini alikuwa anasema sema hili neno sana. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba watanul insan azizun alayhi, sehemu ambapo mtu amezaliwa ni sehemu tukufu sana kwake. Na ndio maana hata Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa akitoka Madina akienda kutembea Maka, ameshakuwa sahaba mkubwa, ameshakuwa kiongozi wa Uislamu, kwa kuna nafasi ya kuwa akipitia pitia, anakaa analia, anakumbuka utotoni mwake, hapa ndio nilikuwa nachunga mbuzi za mzee, fa idha qassartu udrab, nikifanya upungufu napigwa. Lakini leo laisa baini laisa baini wa baina Allah ahad. Leo duniani hakuna baina yangu mimi na Allah yeyote. Mimi ndo niko chef, hakuna mtu ananitangulia, ni mimi duniani kisha Allah mbinguni. Maana hakuna mtu anatoa karari duniani isipokuwa yeye. Ni kama leo Grand sasa nchi ambayo ina nguvu sana, yani maana yake dunia inahukumu dunia yote, yani maana yake duniani anafanya anavyotaka. Ana uwezo wa kwenda kwenye nchi fulani akachukua anachotaka, ana uwezo wa kwenda kuvamia nchi fulani. Hiyo ndio ilifikia Umar akawa sasa anaona sehemu mtotoni mwake, ujana wake alikuwa akifanya upungufu anapigwa, lakini eti leo ni mtu mkubwa sana. Hiyo ndio sehemu hizo ndio utukufu wa sehemu uliozaliwa. Hata mimi leo nitokeaga nikifika kule Afrika Burundi, kuna wakati nakuwa napitia masomo ambayo nilipitiaga, napitia kwenye matokeo fulani, sehemu nilikuwa nachuuza maji ngaliki mdogo. Ya subhanallah, maji kitu ambacho wanakifanya wale watumishi kwa leo. Ukifika pale unasimama unakumbuka eti leo umekuwa ni sehemu ambayo ni nzuri, mashaallah, sehemu ambayo watu wakutolea macho. Ninaliza Sheikh.